Good morning mtazamaji wangu, leo tunaongelea juu ya mwanamke ambaye ameolewa, akishazini nini ambayo inaingia kwenye familia yake, ama nini ambayo itakuwa madhara baada ya kulala na mtu nje na ameolewa, na si mume wake amelala naye, amelala na mtu wa nje na ameolewa. One thing you must understand, wakati mwanamke amelala na mtu nje ya ndoa yake, kitu kile anafanya, favor huwa inatoka kwa nyumba yake, baraka zinatoka kwa nyumba yake, na glory ya Mungu inatoka kwa nyumba yake kwa kulala na mtu nje ya ndoa. Kingine, mzee anaanza kusink, kufirisika polepole, hata baraka inaisha, kazi inaisha, na vile alikuwa anafikiria kuendelea, anaanza kurudishwa nyuma kwa yale maneno, kwa lile tendo mke wake amefanya, kulala na mtu nje ya ndoa. Advice to you, if you are married, wachana kulala na wanaume ambao si mume wako to avoid those issues, na tutapata baraka in the mighty name of Jesus. I think you may learn kitu leo. God bless you for watching me. My name is PST Maombi Mungai. God bless you. Thank you.